Ommy, nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii kwenye peji zetu, comments watu walikuwa wanakutaja pia kama Ommy anaenda kuibuka mshindi. Isivyo bahati ni mshindi pia, lakini kwa nafasi ya pili kwenye msimu wa kwanza wa Mkali wa Bars. Labda hii imekudisappoint?
Haijani disappoint kwa sababu unaambiwa aim for the stars, hata ikishindwa utadondokea kwenye nyota hivyo. Kwa hiyo mi bado najiona ni mshindi, lakini pia ukiachana na ushindi tumekutana na watu wengi ambao sikutarajia kwamba naweza nikakutana nao early kiasi hichi. Kwa hiyo hii nafasi ya pili pia kwangu ni ushindi mkubwa, kwa sababu nimekutana na watu wengi, pia nimeongeza mashabiki na nimeongeza platform. Yeah.
Ilikuwa ni hatua ya knockout, yani ukikwama kwenye round ya kwanza hiyo hiyo unaaga mashindano, lakini umefika finali. Kuna kitu gani ambacho ulikiona kwa washindani wako ukaona ngoja ufanye kazi ili uweze kufika hatua hii ambayo umefika, lakini maybe ulikuwa unatarajia kuwa mshindi kabisa?
Kitu kikubwa watu wajue kwamba mimi nilikuwa nataka ni do my best, nionyeshe kila kitu ambacho niko nacho. Kwa hiyo wakati mimi nafanyia mazoezi hichi kitu nilikuwa nataka nionyeshe kwamba kitu gani niko nacho, lakini pia nimeona washiriki wenzangu ni wazuri sana, ni wasanii wazuri, ni marapa wazuri, kwa sababu mpaka kufika top 10 hii inamaanisha ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu I feel proud na najisikia furaha sana katika kuwa hivyo.
Okay. Na kitu gani hasa ambacho kilikuwa kigumu kwako mpaka BUNDI kukupiga gap kidogo na kuibuka mshindi leo?
Nadhani ni katika labda kuna makosa kadhaa ya katika mchezo ambayo ndio alisababisha hicho kitu, lakini all is good na watu wategemee makubwa kwa Ommy Msomi, kwa sababu Ommy Msomi ni mtu ambaye kila siku haachi, anazidi kufanya na anazidi kuonyesha kwamba yeye ni nani, kuanzia alipotoka mpaka hapa alipofika. So Ommy Msomi all day, yeah. Winner, yeah.
Vizuri sana. Nini kinafuata sasa? Tunajua pia kwenye game sasa hivi kumechangamka 2024, kazi nyingi zimeanza kutoka mapema kabisa, na wewe pia hili lilikuwa kama daraja kuelekea huko. Nini kinafuata?
Watu watarajie tu makubwa kwa sababu kama ni ngoma zipo, lakini nilipisha kabisa muda ili kuachia ili hii shughuli ipite, kwa sababu ilikuwa ni shughuli kubwa sana, kwa hiyo nisingeweza kabisa kuchanganya mambo, lakini watu watarajie makubwa zaidi kwa mwaka 2024 kama tulivyomaliza 2023 vizuri, lakini 2024 tunazidi kuendelea. Kwa watu watarajie vitu vikubwa sana kutoka kwa Ommy Msomi. Yeah, for all rhymes in this.
Okay, asante sana.
Asante sana bro.